Kati ya kata ya Kizwite ambao walikuwa wanacheza na kata ya Kasense, na mechi ambayo imetamatika kwa suluhu ya bila kufungana kwa maana ya sare tasa. Tupo na makocha timu zote mbili ambapo wanaenda kuzungumza kile ambacho kimepatikana uwanjani kwa siku ya leo. Bwana, tungeanza kwa majina.
Naitwa Agustino Mwangota, ni kocha msaidizi wa kata ya Kizwite.
Ndio, sauti kidogo.
Naitwa Agustino Mwangota, ni kocha msaidizi wa kata ya Kizwite.
Ndio, leo mlikuwa mna kibarua kizito kwenye uwanja wenu wa nyumbani mpaka mechi imetamatika na kwa suluhu ya bila kufungana. Mechi ilikuwaje kiufundi?
Kiufundi ni kwamba sisi tulijiandaa kupata matokeo nyumbani, lakini mpinzani wetu kaja vizuri. Nafikiri na sisi tutajiandaa kwenda kwao vizuri.
Ugumu wa mechi ya leo ulikuwa wapi? Tumeona mmekuwa kwenye uwanja wenu wa nyumbani, sapoti kubwa, lakini dakika 90 ngoma nagwa.
Ugumu wa mechi ya leo ni nafikiri ni ubora wa mpinzani. Mpinzani amekuja vizuri.
Labda kipi ambacho unajipanga nacho kama mwalimu kuhakikisha kwamba pia mnaenda kufanya vyema kwenye mchezo wa ugenini ambao mnaenda kucheza kule Kasense?
Tutakuwa na maandalizi kwa ajili ya kuja kumkabili kule nyumbani timu ya Kasense.
Watu wa Kizwite kiujumla watarajie nini kutoka kwenu kuelekea mechi ya marudiano?
Au ni mpira, lakini nawaahidi kwamba timu ya Kizwite haitaishia hapa, itafika fainali.
Tuwashukuru, tuwatakie kila la heri.
Asante sana.
Niko pia na kapteni kwa upande wa Kizwite, na yeye ataenda kutuambia kile ambacho kimepatikana kwenye dakika 90. Bwana, poleni kwa mchezo, hongereni pia kwa mchezo.
Shukrani sana.
Watu wangependa kutamani, unaitwa nani?
Captain wa Kizwite Emmanuel Ngogo. Yep.
Leo mmekuwa kwenye uwanja wenu nyumbani mkiwa na sapoti kubwa ya mashabiki, lakini ngoma imekuwa ngumu kwa upande wenu. Ugumu ulikuwa wapi leo?
Nadhani ni hali ya mchezo tu, nafasi tumepata lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa bado kama timu yetu tunatakiwa tufanye mazoezi katika idara ya kushambulia, maana timu ya watu wa nyuma wamejitahidi, wame keep clean sheet, na maana tumekosa tu kupata goli. Kwa hiyo tunarudi mazoezini, tunarekebisha sehemu ya mbele kutumia nafasi ya sasa kwa mechi ya marudiano, kwa sababu game bado, kwa sababu ni 45 kwetu 45 kwao.
Mpinzani wenu mmemwonaje kwenye mchezo leo ambapo mmekutana kwa mara ya kwanza kwa msimu huu?
Kwenye football hakuna mpinzani mwepesi wala mgumu, kwa sababu ni ngoma ya watu 11 11 tunapambana. Kwa hiyo tumeona ni timu nzuri wanapambana, pia sisi tutaangalia madhaifu yao na ubora wao, na sisi tunajipanga kwa ajili ya mechi ambayo tutakuwa kwao ugenini.
Mashabiki wa Kizwite wanakusikia, wewe ni nahodha, ni mwakilishi wa wachezaji wote ambao wanaitumikia timu ya kata ya Kizwite. Kipi ambacho watarajie kuelekea kwenye mechi ya marudiano?
Cha kwanza tunajua wanapitia wakati mgumu, sababu tangu mashindano yameanza katika ngazi ya kata hatujabahatika kupata mechi yoyote ushindi kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Lakini ni mechi kama mbili au tatu tumefanya wonders tukiwa ugenini. Kwa hiyo bado tumaini letu lipo. Mechi inayofuata tunaenda tunajitahidi, tunapambana kama wamepambana kwetu na sisi tunaweza tukapambana kwao vile vile.
Nikushukuru na niwatakie kila la heri. Shukrani sana. Huyo ni nahodha kwa upande wa Kizwite ambao wao walikuwa wenyeji, lakini pia tuko na kocha kwa upande wa wageni ambao ni kata ya Kasense. Kocha, karibu. Ndio, labda tungeanza kwa kujitambulisha.
Mimi kwa majina naitwa Dismas Louis Mtuka, ni kocha wa timu ya Kasense.
Leo umekuwa kwenye uwanja wa ugenini na uwanja ambao umekuwa mgumu kwa kiasi fulani, lakini tuambie kwanza hali ya mchezo ilikuwaje?
Hali ya mchezo ilikuwa nzuri kwa sababu kwanza nilimheshimu mpinzani wangu.
Ugumu wa mechi ya leo ulikuwa wapi, ama mchezo kiufundi ulikuwaje? Dakika 90 mmetengeneza nafasi lakini hamjapata kuweza kuondoka na goli.
Mpira una matokeo ya kikatili sana.
Ndio.
Unaweza kuwa unadhani unafunga lakini usifunge, ndiyo matokeo yake. Lakini tulikusudia kufunga.
Kipi ambacho kilipelekea kwamba mkashindwa kutumia nafasi ambazo mlizitengeneza? Zilikuwa za kutosha kweli kweli?
Nafasi hazikutosha, ninavyoweza kusema hivyo. Tunatarajia katika mechi ijayo tutaweza kutengeneza nafasi za kutosha na tutakuwa nyumbani, kwa hiyo hofu hakuna.
Mashabiki wa Kasense kiujumla unawaambia nini kuelekea mechi ya marudiano ambayo mtakuwa kwenye uwanja wenu wa nyumbani?
Waendelee kuwa na matumaini kwa sababu mimi draw huku ugenini ni kama nimeshinda. Kwa hiyo wawe na furaha tu.
Mpinzani wako umemwona ni mpinzani wa namna gani kuelekea mechi ya marudiano?
Mpinzani wangu yuko vizuri, siwezi, lazima nimheshimu. Yuko vizuri na yeye.
Tuwatakie kila laheri.
Asante sana.
Tuko pia na nahodha kwa upande wa Kasense ambao pia walikuwa wageni kwenye mchezo leo. Ataenda kujitambulisha kwa majina, anaitwa nani pia.
Kwa majina naitwa Kimaro Kadi Saulo, ni nahodha wa timu ya Kasense.
Tuambie kwanza mechi ilikuwaje leo, mmepata suluhu mkiwa kwenye uwanja wa ugenini?
Hii mechi ugenini kwetu ni kama ushindi kwa sababu wao walikuwa kwao wameshindwa kutumia uwanja wa nyumbani kushinda. Kwa mimi naahidi kwamba uwanja wa nyumbani tutautumia vizuri.
Mashabiki wa Kasense wanakutazama kwa wakati huu, lakini pia wanakusikia. Kipi ambacho unaambia kuelekea mechi ya marudiano?
Kwa kweli tusiongee sana kwa sababu tukiongea sana tutaharibu. Mgeni anakuja nyumbani, ninachowaahidi mashabiki wa Kasense wawe na matumaini, wawe na furaha. Game.